السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Kwa hakika baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na baada ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tumekutana katika kikao chetu hichi cha kila siku cha kuelezana masala mbalimbali yanayohusiana na kiyama, au kwa lugha nyingine masala yanayohusiana na ulimwengu wa mwisho. Na katika darsa yetu iliyotangulia tuliingia katika kuelezea viumbe ambavyo vitakuwa na uwezo wa kushufaia viumbe wengine siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna viumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu ambavyo vitakuwa na uwezo na vitakuwa na mamlaka ya kuwashufaia wenzao na kuwaombea ili waweze kutiwa peponi. Na tulikuwa tushataja malaika ni katika viumbe hao, waumini ni katika viumbe hao, na tukakoma na mashahidi kwamba ni katika watakaowaombea wenzao kwamba waingizwe peponi. Sampuli ya tatu ya viumbe ambavyo vitakuwa na uwezo wa kushufaia wenzao ni wale wanaoitwa arrijalu salihun, waja wema. Wale waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume, watakuwa na uwezo wa kuwashufaia wenzao ili wenzao nao waingizwe peponi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi, Mtume asema yadkhulul jannata bishafaati rajulin min ummati aktharu min bani Tamim, wataingia peponi kwa sababu ya shafaa ya mtu mmoja tu katika umma wangu, ambaye ni mtu mwema. Huyo mtu mmoja peke yake atakuwa ni sababu ya kuingia peponi watu wengi, aktharu min bani Tamim, wengi zaidi hata kuliko kabila la Bani Tamim. Mtu mmoja ataweza kuwaombea wote hao waingie peponi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyasema haya, mpokezi anasema falamma qama an-nabiyu, Mtume aliposimama akaondoka zake, qultu, mimi nilisema, man hadha, huyu mtu mmoja mwema ambaye atakuwa na uwezo wa kuombea watu zaidi ya kabila la Bani Tamim waingie peponi, huyu mtu nani? Akajibiwa akaambiwa, hadha ibnu Abil Jadaa, huyu mtumi aliyemkusudia hapa ni Ibnu Abil Jadaa. Ibnu Abil Jadaa huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtumi, tena wale bora ya masahaba. Kana sahiba ibada, alikuwa ni mtu akidumisha ibada. Wa qurba, alikuwa ni mtu akidumisha kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kutoa sadaka. Wa sidq, alikuwa ni mtu mkweli.
Huyu bwana Ibnu Abil Jadaa ama Abdullah ibn Abil Jadaa atakwenda kushufaia watu siku ya Kiyama, na wataingizwa peponi watu kwa kushufaiwa na yeye wengi zaidi ya kabila la Bani Tamim. Kwa hiyo kama ambavyo Mtume amemtaja huyu ni mja mwema, ataweza kushufaia watu, basi ni dalili kwamba waja wema watakuwa na mamlaka ya kushufaia wenzao waingizwe peponi. Hii ni sampuli ama ni gurupu ya tatu katika wale viumbe watakaoshufaia viumbe wengine. Sampuli ya nne, ambapo sampuli hii katika zitakaoombea watu ni wale wanaokufa wakiwa watoto wadogo, wale watoto wadogo wafao kabla ya kubaleghe, kabla ya kufikia haddu taklif. Mtoto amekufa miaka 7, miaka 8, ni mchanga, maadam hajabaleghe, huyu ni mtoto mdogo. Mtoto yoyote anayekufa namna hiyo akawaacha wazazi wake na huzuni, wazazi wakawa wamekosa furaha, Mwenyezi Mungu humjaalia yule mtoto siku ya Kiyama akawa na uwezo wa kuwaombea wazazi wake waingizwe peponi. Na haya nayo pia ni kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wake kulikuwa na mmoja katika masahaba akija mbele ya Mtume huja na mwanaye. Kila akija mbele ya Mtume huja na mtoto wake, ambapo jambo hili kiasi fulani limepungua kwa baadhi ya wazazi, kwamba akienda sehemu zenye waja wema, akienda sehemu za kheri, ambebe mtoto wake aende naye. Mahali leo pana kongamano, leo pana ijtimaa, leo pana maulidi, leo pana munasaba fulani, mtu amchukue mwanaye aende naye. Kuna mgeni mtukufu amekuja, amchukue mtoto aende naye. Jambo hili kwa kiasi kikubwa limepungua. Lakini huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akija mbele ya Mtume kila ajapo huwa yuaja na mtoto wake, na alikuwa ni mtoto wa kiume. Ghafla muda ukapita, Mtume ikawa yuamuona akija yuaja peke yake, hako na mtoto. Mtume akauliza, ma faala ibn fulan? Akawauliza masahaba, mtoto wa fulani kumetokea nini? Mbona babake kila akija simoni naye? Qalu, masahaba wakamjibu Mtume wakamwambia, ya Rasulallahi mat, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mwanaye yule alikufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na babake akamwambia, ama tuhibbu alla ta'tiya baban min abwabil janna illa wajadtahu yantadhiruk, haufurahi haupendi kwamba siku ya Kiyama mlango wowote wa peponi utakaouendea ukaingie, haufurahi kwamba utampata mtoto wako hapo ya kungoja mwingie nyote? Hausikii raha kwamba siku ya Kiyama wewe mlango wowote utakaoambiwa ingia na mlango huu, ingia na mlango huu, ukifika wampata mwanao yuwakungojea pale katika mlango, haufurahishwi na hilo? Maswahaba waliposikia Mtume akimwambia babake yule mtoto hivyo, mmoja wao akasema, ya Rasulallah, alahu khassa, hii uliyoisema ni ya huyu peke yake, kwamba kwa kuwa mtoto wake amekufa siku ya Kiyama atamkuta mtoto yamsubiri katika mlango wa pepo waingie wote, hii ni yake peke yake? Mtume sallama akamwambia, au likullina, au ni yetu sote? Mtume akamjibu akamwambia, bal likullikum, ni yenu nyote. Yoyote atakayefiwa na wanawe wakiwa wadogo, Basi ajue siku ya Kiyama watakuwa ni sababu wale watoto wa yeye kuingia wapi? Kuingia peponi. Bali katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yoyote mwanamke yoyote atakayefiwa na watoto watatu wakiwa wadogo, watakuwa ni sababu yake yeye huyo mwanamke kuingia peponi. Mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, je, kama amefiliwa na wawili sio watatu? Mtume akamwambia hata wawili itakuwa ni sababu ya yeye kuingia wapi? Peponi. Huyo sahaba anasema, lau ningelimuuliza Mtume, je, mmoja? Mtume angeniambia hata ukifiwa na mmoja pia itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Kufa watoto wakiwa ni wadogo ni mojawapo wa wenye kukushufaia siku ya Kiyama, watakuombea uingizwe peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu atawapa mamlaka hiyo kwamba wao waweze kushufaia viumbe wenzao waingie peponi. Kadhalika, sampuli ya tano katika hivi viumbe vyenye kuombea watu waingie peponi ni dua ya mtoto anapomwombea mzazi wake. Dua ya mtoto anapomwombea mzazi wake inakuwa ni sababu yule mzazi kuingizwa wapi? Peponi. Na hapa hatuzungumzii watoto waliokufa, hii ni ile iliyopita. Hapa twazungumzia wazazi wamekufa wakawaacha watoto wako hai. Ile ya kwanza ilikuwa ni watoto ndo walokufa, wazazi bado wako hai. Siku ya Kiyama watoto wataombea wazazi waingie peponi. Hivi sasa twawazungumzia watoto kwamba wao ndio wako hai, wazazi wamekufa. Watoto wakawa waombea wazazi dua kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Ahmad, wazazi wale watakuwa ni wamepata sababu ya kuingizwa peponi, na kama wako peponi watapandishwa daraja. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha la yarfa'u darajata lil'abdi salih fil janna, Mwenyezi Mungu humnyanyua daraja mja mwema kule peponi. Yuko peponi akanyanyuliwa daraja. Fayaqul, yule mtu baada ya kunyanyuliwa daraja akashangaa, mimi mbona nimenyanyuliwa daraja, nimefanya kipi cha ziada? Atasema, ya Rabbi anna li hadhihi, mimi hii nimeitoa wapi? Nimefanya kipi mimi cha kupandishwa daraja hili? Atajibiwa, fayuqal, ataambiwa bistighfari waladika lak, bistighfari waladika lak, hii daraja umeongezewa kwa sababu ya istighfari ya mwanayo anaokuombea wewe. Huko duniani umeacha watoto wanaokuombea msamaha, umeacha mtoto anayekuombea istighfar. Zile istighfar za mwanao anazokuombea wewe ndizo ambazo zimekufanya ukanyanyuliwa daraja yako katika pepo. Kwa hiyo watoto wadogo wenye nafasi za kuwaombea wazazi wao wanawasababishia wale wazazi wapandishwe daraja katika pepo. Na ndio hapa ikatakikana msomeshe mtoto wako, mpe imani mtoto wako, mafunzo. Kuna yale ambayo ni sababu ya kujengeka mwili, ambao ni haya: utapata kula vizuri, utapata kuishi, ni wa ujenga mwili wewe, utalala vizuri, utatembea na usafiri mzuri, ni mwili umeujenga. Kisha kuna yale mengine ambayo yatamjenga iman, ni mafunzo ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mafunzo haya ndio yatakayomfanya kuombea dua wewe upande daraja, kwa sababu moyo wake umemjaza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hii ni sampuli ama ni grupu ya tano. Grupu ya sita Ambayo itakuwa na uwezo wa kushufaia watu waingie peponi. Hii gurupu si viumbe, bali ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim. Qur'an hii ukiifanyia urafiki, ikawa kila mara waifungua fungua, ukipata dakika 3 6 waisoma, dakika 1 2 wafungua, dakika 20 nusu saa waiongea, waisoma, wairegelea, mpaka ile Qur'an ikawa yatambua mimi huyu ni katika watu wangu na mimi ni katika vitu wanavyovipenda. Ile Qur'ani ya jua itakuwa sababu ya kukushufaia siku ya Kiyama. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema iqra'ul Qur'an, someni Qur'ani, someni musiache. Kwa nini? Mtume anasema fa innahu, hakika hiyo Qur'an, yati yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, itakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni yenye kuwashufaia watu wake. Qur'ani ina watu wake, siku ya Kiyama itakwenda kuwashufaia hao watu wake. Mtume ahimiza kabisa isomeni. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema yaji'u alqur'anu yawma alqiyamati fayaqul, siku ya Kiyama Qur'ani itakuja, ikija itasema ya Rabbi hallihi, e Mola wangu mpambe huyu. Qur'ani inasema mpambe, mvishe mapambo, apendeze. Hadithi inasema fayulbasu taja alkarama, mtu atavishwa taji la utukufu na ukarimu, atavishwa kitwani mwake. Thumma yaqul, Qur'ani itasema tena ya Rabbi zidhu, Mola wangu mzidishie, mzidishie mapambo. Hadithi inasema fayulbasu hullatal karama, atavishwa pambo la utukufu. Mwanzo amevishwa taji la utukufu, kisha atavishwa pambo la utukufu. Fayaqul, Qur'ani itasema tena ya Rabbi, e Mola wangu, irdha anhu, mridhie, mpe radhi zako. Hadithi inasema fayardha anhu, Mwenyezi Mungu atamridhia mja huyo. Fayaqul, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema iqra wartaqi, soma upande. Yani kadri unavyosoma Qur'an, kadri unavyopanda daraja, kadri unavyosoma Qur'an, kadri unavyopanda daraja. Wayuzadu bikulli ayatin hasana, na mtu atazidishiwa kila aya moja akisoma atazidishiwa jema moja, kila akisoma aya atazidishiwa jema moja. Qur'ani imekuja mbele ya Mwenyezi Mungu ikamwombea, ya Rabbi mpambe, akapambwa kwa taji. Ya Rabbi mpambe, akapamba kwa pambo la utukufu. Ya Rabbi mridhie. Haya yote atayapata yule ambaye Qur'ani ndiyo kipenzi chake, Qur'ani yuaikariri kwenye mdomo wake. Bali ziko sura ambazo Mtume alizisisitiza zaidi zisomwe. Kuna sura Mtume alizitaja, hizi msiziache, zitakuja kuombea siku ya Kiyama. Katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sikiliza haya maneno, iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'an, fa innahu, hakika hiyo Qur'an, ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, itakuja siku ya Kiyama ilhali ya washufaia watu wake, ya waombea watiwe peponi. Kisha Mtume akasema hivi, iqra'u az-zahrawain, iqra'u az-zahrawain, someni sura mbili zenye kung'ara, Zahrawain, Makusudio ya Zahrawain ni Al-Baqarata wa surata Ali Imran. Someni suratul Baqara na Alu Imran, pendeni kuzisoma hizo sura mbili. Mtume akazisifu akasema, fa innahuma, sura mbili hizo, suratul Baqara na Ali Imran, ta'tiyani yawm alqiyama, zitakuja siku ya Kiyama, kaannahuma ghamamatan au kaannahuma ghayayatan, zitakuja siku ya Kiyama kama mfano wa kiwingu namna hii, zamfinika yule alosoma. Au kaannahuma firqani min tayrin sawaf, zitakuja sura mbili hizi kama mfano wa makundi mawili ya ndege waliokunjua mbawa zao wakajipanga vizuri. Mtume asema tuhajjani an ashabihima, zaja kuwatolea hoja ziwatetee wale watu wake waliokuwa wakipenda kuzisoma Suratul Baqara na Suratu Ali Imran. Katika hadithi nyingine Mtume akasema hii Suratul Baqara la tastati'uha albatala, grupu mbili za watu hawaiwezi, wale wavivu wavivu Suratul Baqara hawaiwezi. Tafsiri nyingine, wale wachawi, wale waganga, wale wabaya, ukiwa wewe wasoma Suratul Baqara hawatokuweza ikiwa umeishika waisoma kisawasawa. Kwa hiyo sampuli ya sita katika zitakazo shufaia siku ya Kiyama kuwaombea watu watiwe peponi ni hii nini? Qur'an, ambayo kwamba yataka ifanyiwe urafiki, yataka isomwe, yataka izingatiwe na itekelezwe yaliyomo ndani, isiende kushtaki siku ya Kiyama. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, isiende kushtaki kwamba mimi watu walinikimbia. Mtume asiende kushtaki ya Rabbi watu walikimbia Qur'an. Qur'an yataka isomwe, na ukiwa na mazoea hayo basi jua itakwenda kukushufaia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama insha Allah. Mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.